Takribani watoto milioni 138 walitumikishwa katika ajira za watoto mwaka 2024, ikiwemo watoto karibu milioni 54 katika kazi hatarishi ambazo huenda zikaathiri afya, usalama au maendeleo yao. Hayo yamo katika ripoti iliyotolewa na shirika la kazi duniani ILO na lile la watoto la UNICEF. Takwimu hizo mpya zinaonyesha kuwa angalau kiwango cha ajira kwa watoto kimepungua kwa watoto milioni 20 tangu mwaka 2020 ikilinganishwa na kati ya mwaka 2026 hadi 2020. Licha ya maendeleo hayo, ulimwengu umeshindwa kufikia lengo lake la kutokomeza kabisa ajira kwa watoto kufikia mwaka huu wa 2025. Ripoti hiyo mwaka 2024 inatilia mkazo kwamba licha ya maendeleo hayo, mamilioni ya watoto bado wananyimwa haki ya kusoma, kucheza na kuwa watoto. Mkurugenzi mtendaji wa ILO Gilbert Houngbo amesema katika ripoti hiyo kwamba wazazi wenyewe wanapaswa kuungwa mkono na kuwezeshwa kupata kazi za maana ili waweze kuhakikisha kwamba watoto wao wapo madarasani na sio kuuza vitu sokoni au kwenye mashamba ili kuzisaidia familia zao. Kwa mujibu wa takwimu, sekta ya kilimo ndiyo iliongoza katika kuwatumikisha watoto kwa asilimia karibu 61, ikifuatiwa na sekta ya utoaji wa huduma asilimia 27, kama vile kazi za majumbani na kuuza bidhaa sokoni, huku sekta ya viwanda ikiwemo uchimbaji madini na uzalishaji ikichangia asilimia 13. Kanda za Asia na Pasifiki zilishuhudia punguzo kubwa zaidi la ajira kwa watoto tangu mwaka 2020, huku kiwango cha ajira kwa watoto kikishuka kutoka asilimia 6 hadi asilimia 3. Kanda ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara imebaki kubeba mzigo mkubwa, ikiwa ni zaidi ya theluthi karibu mbili ya ajira za watoto, sawa na watoto milioni 87. Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 12 anasimulia sababu iliyomfanya kutafuta kibarua katika maeneo ya kuchimba migodi huko Sierra Leone. Mtoto huyu anahadithia zaidi kuwa hana furaha pale anapowaona watoto wenzake wakiwa shule, wakati yeye anakosa fursa hiyo. Anaziomba mamlaka zimwokoe atoke machimboni.
Na my name Adama Sandi, 12 years old. I dey work for Quarry Kenema.
Jina langu ni Adama Sandi, nina umri wa miaka 12 na ninafanya kazi kwenye machimbo huko Kenema. Familia yangu haina pesa ya kunipeleka shule, kwa hiyo nawasaidia kufanya kazi ili kutafuta pesa ili wanipeleke shule. Asubuhi nafagia, ninaosha vyombo, nasafisha vyumba na kumfata baba yangu na mama yangu kwenye machimbo ili kutafuta chochote. Nimekuwa nikifanya kazi kwenye machimbo haya kwa miaka 5 na siendi shule.
But money no dey for na my family dem. I want where dem help me, wey I go na school back. Wey we dey knack stone for the day dem dey come.
Tunapovunja mawe watu huja kuyanunua, lakini hatuuzi zaidi ya 50,000 kwa siku, ambazo ni sawa na $2. Pesa haitoshi kunipeleka shule, haitoshi kutupatia chakula, haitoshi kututunza, haitoshi kutununulia nguo. Tunakula mara moja tu kwa siku na kwa kawaida tunafanya hivyo jioni. Naomba mamlaka wanisaidie ili tuweze kuondoka kwenye machimbo haya na kurudi shule na kujifunza.
Go na school back. Wey dem go learn book.
Mashirika ya UNICEF na ILO yamezitaka serikali duniani kuwekeza katika ulinzi wa kijamii kwa kaya zilizo katika mazingira magumu, kuimarisha mifumo ya ulinzi wa watoto na ufikiaji wa elimu bora kwa wote, hasa katika maeneo ya vijijini na yaliyoathiriwa na migogoro, ili kila mtoto aweze kujifunza, miongoni mwa mapendekezo mengine.